Dada Lulu White kwake kumechacha, kumenuka. Yaani dada Lulu White anakwambia kuna jambo limenikuta sio zuri, mdogo wangu simulia watu wajifunze. Na mimi nikasema sio mbaya dada yangu. Mimi ninavyokukubali mia mia, basi nitalifanya, basi uweze amini. Dada Lulu bwana ana mdogo wake. Tunamtolea, hatuwezi tukataja jina hapa, hatu mention, ila tutasema tu mdogo wake na dada Lulu. Lulu White. Kwa hiyo tumtaje jina. Hebu kila mtu mpe jina lako hapa. Mimi namuita Kichuya basi. Ana mdogo wake anaitwa Kichuya. Huyo Kichuya ana mume wake na ana mtoto mdogo. Lakini anafanya kazi za wapi? Za mantilie. Basi ni mdada ambaye ni mchapakazi huyo Kichuya, ni mchapakazi vizuri tu. Basi akienda kwenye biashara yake pale ya mama ntilie, kuna mdada alikuwa anamwangalia sana, yani yule mdada ambaye anakula chakula kwao pale, ila anamwangalia ni kama kuna kitu anataka kumwambia. Unaelewa? Basi akawa anampenda tu kwa sababu ya ule uchapakazi wake, kumuona ni mcheshi, anafaa, sijui umenielewa. Siku moja akamuita, mdogo wangu, njoo. Kichuya huyo anaitwa. Dada vipi? Mtoto mstaarabu, ukimwelekeza anaelewa. Basi akaambia, sikiliza mdogo wangu, mimi nimekuona wewe na nimekuona kuna maisha ukiyapata wewe. Lulu White atakuona mbali sana. Yaani wewe ni bonge la nyota. Kuna nini? Akaambia, sikiliza. Wewe nataka nikupatie nyumba, nikupatie gari, nikupatie nini maduka, ujitegemee, uwe na mali zako. Dada kweli ila sharti ni moja. Sharti ni gani? Mimi na mdogo wangu chizi, nataka akuoe. Mtoto ndo chizi, chizi. Nataka akuoe. Mtoto akaskuti akaona we kwenye magari jumba. Pate Lulu White peke yake yeye nani? Mtoto akasema mimi sawa, inawezekana. Basi wewe amini. Akamwambia inawezekana kweli mimi hapa naenda nyumbani, naenda kwa mume wangu, mimi nitamwambia mume wangu simtaki, mimi nitarudi. Yaani kuna vitu vingine unaweza kusema mtu kaikiwa dawa. Basi wewe amini. Yule dada akamwambia kama utakubali hivyo vitu vipo utavipata, ni wewe tu kusema lini unavitaka. Basi akasema sawa. Yule mdada unaambiwa karudi kwake, Kichuya huyo karudi kwa mume wake. Kurudi kwa mume wake bila kujali na mtoto mdogo na mume wangu na stahili kukaa naye we sikutaki. Mwanaume anajua utani, mke wangu anatania, mtoto yuko serious wiki nzima ampi mume wake nyumba, akimshika kibao hataki, anataka kuondoka kwao. Mwanaume akaona hii ya nini? Nishirikishe uko nyumbani kwenu. Akashirikisha nyumbani, akamwambia basi muache arudi. Mtoto karudi nyumbani. Wewe kisa kilichokufanya urudi, utake kurudi nyumbani nini? Hamna, mimi nimechoka, sitaki, simtaki mume wangu, simtaki. Kwa nini? Mtoto atoe sababu za kueleweka. Basi huwezi amini. Zimefika kama badala ya kuachika kaka kama wiki mbili. Mtoto anatangaza mimi nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Na nani? Oh, na kuna mdada fulani pale pembeni nilipokuwa nafanya mantilia na duka nini nini. Basi. Wakina dada hawajapinga. Mdogo wetu kaona huyu anataka kumuoa naye na ndo anamfaa. Sisi nani tupinge? Basi sawa, sherehe ipangwe. Lulu White kama mnavyomjua hana gabaya. Basi sherehe ikapangwa. Lakini wale watoto kabla sherehe haijapangwa, siku ya kutoa barua. Imetolewa barua. Wale wakaja na watu wakasema sisi tunataka kumuoa moja kwa moja, yani tunataka mali yake mtutajie, sisi huyu tunaoa. Watu wanajiuliza, inakuwaje hapa kweli huyu amempenda? Basi huwezi amini, vikapangwa mali haya, kesho sherehe. Watu wamejiandaa. Sherehe ikafungwe mkoani. Wameenda zao pale mkoani, wamefika mpaka kwenye sherehe, unaambiwa maneno. Watu wanasikia maneno ya chini chini. Hii, kwa hiyo huyu mdada ndo kakubali. Sasa tunajua na dada Lulu White anavyojulikana, watu wanamwangalia hii. Alafu kumbe mdogo wake na huyu mdada fulani hivi yule mtaalamu wa TikTok hivi, yani sijui unanielewa eh? Watu wanauliza ulizana, lakini sasa yule mdada bila hata kujali. Sasa maneno yale yamemfikia dada Lulu. Dada Lulu kifua hana, alivyoyasikia wale akamuita mdogo wangu. Mdogo wangu, mimi nasikia hapa maneno ngono ya chini chini. Nimeambiwa anataka kukuoa chizi. Kweli? Kweli mimi najua. 4 minutes all out. Mimi najua. Unajua? Kwa hiyo umeridhika? Nimeridhika, mimi najua. Wala nini, acheni hayo ni maisha yangu. Mimi nimeridhika. Dada Lulu alikuja na watu wengine, mama dada zake wengine na mdogo, mama wadogo, mashangazi. Wanamuuliza, wewe mtoto hivi kweli una akili? Anasema ndio. Mimi nimekubali mwenyewe, nimeridhia. Haya sawa, watu wanasubiria huyo mwanaume wamuite. Wamuone. Mwanaume kajua mwingine kwenye hiyo sherehe. Bwana sisi hapa nimeshindwa, amekuja huyo mwingine ameshindwa kufika, kwa hiyo huyu ndo muhusika mkuu atakayesimamia hiyo harusi, amesimama kama mume wa huyo ambaye anataka kumuoa mdogo wenu. Watu wameshika vichwa, wewe kweli umekubali?
Nimekubali mwenyewe, nimekubali. Ya mtoto na mapozi yote anaweka nyinyi. Basi bwana, wakina Lulu wakapatwa na ghadhabu, wakaondoka. Wakafanyaje? Aya, share hapo. Share nikuletee mwendelezo. Share nikuelekee mwendelezo. Wakina dada Lulu wanaondoka. Lakini wakati wanaondoka wanasikia mtu anapiga kelele. Dada toba, mimi nataka toba. Akina dada wanaangalia huyu nani? Wanageuka nyuma ndo lile chizi wanaliona. Unaambiwa Darura anakuambia nilipata ghadhabu. Sikutaka hata kuuliza. Mimi nilitembea kama chizi. Nikaondoka. Ndugu zangu wengine wanajua wenyewe. Kila mtu alisambatika, unaambiwa siku hiyo kivyake. Dada kakubali kuolewa. Ndoa sasa uitumikie. Mwezi. Hapo no gari. Kwanza tumikia ndoa tukuone kama wewe kweli mzoefu ama unaweza kumlea kaka yetu. Unaambiwa chizi hilo likiamka asubuhi linapaka mimavi. Yaani leo likijisikia kukojolea hata kitanda, mvua anakojoa. Dudu. Dudu. Sio unaelewa? Muda wote unaambiwa huyo chizi apumziki masaa 4 bila kusema nataka toba. Yaani yeye anataka miti. Dada yule anampa. Yaani kwanza mimi dada kiufupi nilivyohadisiwa hiyo story nikasema jamani kuna watu hawana kinyaa. Mtu kama wewe anajinyea jinyea, maana wewe kimavimavi, eh? Sasa anakuanzaje kukwambia mimi nataka toba? Na unampaje kei yako yani mtu kama huyo jamani si mimi sugu. Basi unaambiwa akumnyanyapaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa dada kakaa anavumilia. Sasa akili imemcheza, mbona gari aliji miezi 4 unajua siku 100 na kitu hizo. Gari aliji, nyumba aliji. Eh? Mbona hivi yani haelewi. Yule mdada kama akili kaanza kufunguka. Hapa kuna kitu. Dada naambiwa akawaambia wale, mimi nataka kuondoka. Kuna nini? Ah, vitu vyako vinakuja, nataka kuondoka. Miezi 4, mimi ningekuwa yeye ningevumilia tu miezi 4 nishaka nataka toba. Uondoke. Basi uweze amini yule mdada akaondoka. Kuondoka akafika mpaka kwa kina Lulu. Watu wamemnunia nyumba nzima hawataki kuongea naye. Dada kitumbo kishachongoka, sijui mimba kaingia tu na hisi kapata siku hata wiki ya kumaliza. Maana kitumbo hivi miezi 3 4 kasoro, kitumbo kinaonekana, unaambiwa na Lulu anakuambia. Basi watu wamemnunia. Mtoto anarudi nyumbani anapiga magoti, naomba nisamehe, hata sielewi kwa nini nilikubali, nisameheni. Watu wanamuomba na mimba, anamuona ana mimba. Watu wameshindwa kumsamehe yule mtoto. Dada akaona nijizime data, nikatoka hapa kaenda kwa mume wake ambaye alimuacha. Mume wangu nisamee. Mwanaume yeye sijui naye alipenda vibaya. Akaambia hapa mimi kwangu kusamee nitakusamee. Lakini mke wangu sharti moja tu, nataka hiyo mimba uitoe. Utajua utafanyaje. Utalijipiga teke ile mimba itoke ama la. Unaambiwa dada ndo kwanza kupagawa. Anaanza kumpigia tena dada yake huyo. Lulu White, dada nisaidie, naomba hela vidonge nikatoe. Dada mimi sina. Tena akiona anamchanganya anakuambia mimi nilikuwa namblock na kumblock kwa sababu mimi nilikuwa sitaki karaa, mtu ameshachagua maisha yake. Jamani umeona kwamba kwanza tamaa mbaya. Ushatumikia miezi 4 umetumikia dudu la chizi. Leo unakurupuka kama chafya, unataka watu wakupe msaada wa mimba kutoa. Naambia yule dada alihangaika, anajua mwenyewe alipopata, akatoa mimba akarudi kwa mume wake. Mume wake penzi paja akamsamea mke wake anaishi naye. Akasema mimi vitu vingine hivi nyinyi hapo mnaona naingia akilini, maana vitu vingine vinasisimua ubongo. Akasema Dalulu hivi amewezaje? Nyie mimi wenzenu nilivyosikia vimeni. Wewe kama ungekuwa ungefanyaje? Miezi 4 ushatumikia ama wewe unamshauri nini? Miezi 4 kashatumikia. Ah jamani tushe. Tushe watu wengine wajifunze tamaa mbaya, rizika kama mume wako hana. Muombe kwa Mungu apate. Lakini sio moja kwa moja uenda kuchipuka ili upate. Tafuta. Ila inatafutwa ndugu yangu. Ndio kwa staili hiyo ndio tutapelekewa moto mpaka tuseme hiki nini. Haya mimi nawapenda ndugu zangu. Mshe. Full mtaikuta YouTube. Twendeni YouTube, andika daktari wa hisia. Daktari wa hisia ziungane hizo, wa hisia ziambatane. Moja kwa moja utakuta simulizi zangu pendwa full. Nawapenda jamani. Napenda Lulu White kwa simulizi yako tamu. Thank you.